Sasa hunu mwili una mafungamano na udongo, una alaka kubwa na udongo. Kwa hilo umeumbwa kupitia udongo na utarudi kwenye udongo na utatolewa kwenye udongo, kama Qur'ani inavyothibitisha. Kiungo cha pili, arruh, ni roho. Hii roho ambayo mwanadamu ameumbiwa, thamini siku roho itakapotoka katika kiwiliwili, huyu haitwi mwanadamu tena. Ndipo maana automatically jina linabadilika. Mwanadamu akishakufa jina lako linabadilika, huitwi mwanadamu tena, wala jina lako la uliobandikwa na wazazi wako halikufai tena. Utaambiwa maiti hajaswaliwa, maiti hajatoka, maiti hajaoshwa. Kisha linakuja nalo linabadilika, marehemu alikufa lini? Marehemu alikufa siku gani? Tarehe gani? Kwa sababu gani? Ulitoka katika maiti, kisha likaja marehemu, jina lako ndio linapotea hivyo. Hibata alkiram, ikiwa hauna vitendo katika hii dunia vema ulivyozitenda, kama lilivyoondoka jina lako na shughuli zako nazo zote zitaondoka kama lilivyopotea jina lako. Ili uwe mjanja, uwe mwerevu, ni ubaki katika hii dunia utende mema, ukiondoka kiwiliwili chako, lakini dhikrayat zako ziwe zitatajwa, yale mambo mazuri yako ambayo ulikuwa ukiyafanya yawe yatatajwa, angalau yatakwenda kukusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kutajwa sio dharura, la msingi ni akiba ambayo umeiwekea kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Nimejiwekea nini mimi? Umejiwekea nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo kiungo cha pili ni arruh, ni hii ni roho, na roho mafungamano yake ni mbinguni. Mwili mafungamano yake ni ardhini, roho mafungamano yake ni mbinguni. Ndipo mwili unapofariki, mwili unatiwa ardhini, roho inapanda mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi vitu viwili ndio vitu vya msingi kuumbiwa nazo mwanadamu. Katika haya ahibata alkiram, wanadamu wakajigawanya katika sehemu mbili, au wakagawanyika katika sehemu mbili. Pana wanadamu ambao meili yao na kudhurika kwao na kulemea kwao, walilemea mwili wao, walishughulika sana na mwili wao. Fahaulai tabau shahawat, wakafuata matamaniwa, kwa sababu ni ardhi. Hii ardhi ukiifuata sana, hii dunia ukiifuata sana, utakuwa na shahawat na matamaniwa ya kidunia. Na kuna umma na kuna karni na kuna watu wamekwenda kumeili katika roho zao, wamekwenda kumeili na kushughulika sana na roho zao. Fahaulai iktasabu taqwa min Allah, hawa watu wamekwenda kutuma ucha Mungu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wale waliofuata miili yao walighilibika na dunia, wakaacha mambo ya kimungu, hawana ibada. Na ndipo utakubali ahibata alkiram kwamba katika hii dunia pana baadhi ya wanadamu wao habari za kimungu hamna chochote. Wao habari yao nitakula nini leo, nitavaa nini, nitapata nini, yani mambo yake ni ya kidunia tu. Akiamka asubuhi hakuna kwamba je, leo mimi nimeswali, hakuna ile hiyo hesabu haipiti katika akili yake. Yeye akili yake anaghurika na mwili tu, sawia na hawa vijana au kijana anapofika umri miaka 13 na 14, murahika. Kijana anapofika umri huu ahibata alkiram, shughuli yake sana anashughulika na mwili. Na twende hadhari sisi kama wazazi katika kipindi kama hiki, mtoto akifika miaka maksada takriban 14, 15 mpaka kuendelea, huyu kijana huwa anashughulika mno na anahangaika sana na kwenda shoti sana, na shoti lake saa zote anaangalia mwili wake. Leo mmewanda wapi? Leo mmezidi wapi? Saa zote kwenye kioo, anataka kuvaa vizuri, anataka kula vizuri, anataka kukaa mahali pazuri. Si ubaya, ni stage hii, ni lazima kijana akifikia, lazima inamfikia. Sasa ili mzazi upate salama katika kipindi kama kile, kijana anapojishughulisha na mwili wake, wewe mshughulishe na dini yake, kwa sababu kipindi kama kile lau utamwachilia kijana Halasi ibada ishakosa, na kisha kuikosa kipindi kama hiko ishakuwa dharubu na ishakuwa tabu. Lakini vile anavyojishughulisha yeye na mwili wake saa zote kwenye kioo, ataka mafuta mazuri, yakitokea mafuta ya nywele mazuri ataka awe nayo yeye, awe na rumu yake, awe na mahali pake pa kuweka nguo pazuri, awe na hivi na yani, anashughulika na mwili tu, hakuna kitu kingine ambacho zaidi kinamuingia. Kipindi kama kile ni mzazi kujua kwamba huyu mtoto wangu amefika steji hii na kinachotaka hivi sasa, vipi nitamshughulisha na dini, awe huku ataenda kushughulika mwili wake, lakini hunu mwili kuwa unashughulikia dini katika sehemu fulani. Akiacha, akikosa kipindi kama hiko, ndipo pale dharubu na shida tunazozipata wengi katika sisi wazazi. Na ahibati alkiram, malezi hatufundishani wala hakuna bingwa katika malezi. Na yawezekana ikawa mtoto wangu mimi nikimlea hivi naweza kumshika mahala, lakini wako mbinu hiyo isimfae, ikabidi uongeze na kitu fulani. Lakini kuna mambo ambayo ni asasiyat, mambo ya kimsingi yanapatikana kwa kila mtoto. Hayo mambo ukiyafuata biidhnillahi utafaulu. Turudi ahibati alkiram kwamba mwanadamu kaumbwa na viungo viwili vikubwa, mwili na roho. Mwili unarudia, una mafungamano na udongo na ardhi, na roho ina mafungamano na mbingu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo nikasema wanadamu wakajigawanya sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni wale ambao wao wanashughulikia mwili wao tu, kila akiamka asubuhi anapanga dunia, kila akiamka asubuhi anapanga dunia. Na kuna wengine ni wale ambao wamekwenda kushughulika sana na kuitengeneza roho. Wanaangalia ni jambo gani mimi nikilifanya roho yangu itakuwa mzuri kwa wenzangu, roho yangu itakuwa mzuri kwa wazazi wangu, roho yangu itakuwa mzuri kwa mke wangu, roho yangu itakuwa mzuri kwa jirani zangu na Waislamu wenzangu kwa ujumla. Kila anapopambaukiwa yeye anafanya mambo ya kuitengeneza ile roho yake, ili roho iwe salama na iwe salmi na ipate salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wale ambao waliojishughulisha na kutengeneza roho, hawa ndio watu ambao waliotuma ucha Mungu katika nafsi zao. Hawa walioshughulikia mwili wao katika dunia ndio watu ambao waliofuta ucha Mungu wakafuata mambo ya shahawat wal munkarat, mambo ambayo ni machafu na mambo ambayo ni ya maasi. Ikiwa ahibati alkiram tumelitambua hili kwa kina zaidi ya nilivyolielezea, lazima hapo wewe utafute msimamo wako wa kushika na ujue wakati mwingine mimi naelekea upande gani na upande huu utanipatia nini, na mimi naelekea upande huu, upande huu una faida gani? Ahibati alkiram, hunu mwili utengeneze namna utakavyoutengeneza, lakini sio mazingatio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio mazingatio. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila amwalikum, Mwenyezi Mungu haangalii miili yenu wala haangalii mali yenu, walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum, lakini Mwenyezi Mungu anachokiangalia qulub, naangalia nyoyo, moyo wako uko sampuli gani, wa a'malikum, na anaangalia matendo ambayo unayoyafanya. Wende ikawa wewe unatenda matendo lakini roho yako sivyo ilivyo. Ndio maana wanafiki wakakosa fungu katika dini, kwa sababu wanafanya mambo udhahiri, lakini ndani ya nafsi yao hamna kitu. Hawa wakawa ni watu wabaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anafanya kujionyesha, anafanya kujitangaza, anafanya watu wamtambue kwamba mimi naswali, mimi nasimamia khairati, mimi nafanya mambo mazuri dhahiri, lakini ndani ya nafsi yake si hivyo. Ndani ya nafsi yake ni mambo mengine. Watu hawa wakawa ni wabaya mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Allah haangalii mali wala haangalii mwili, lakini anachokiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nini? Ni moyo, na anaangalia.
A'mal, huenda swala yako ya leo fajiri na jana fajiri ulikuja kipindi kimoja, ulifika hapa kwa wakati mmoja na ukaswali vile vile ulivyoswali jana, lakini jana ukalipwa malipo mengine na leo ukalipwa malipo mengine, kwa sababu roho ya jana ilikuwa ni nyingine, roho ya leo imekuwa ni nyingine, imebadilika. Pengine jana uliingia na khushuu na tumanina na utulivu katika sala, Allah atakulipa kulingamana na hivyo. Leo umeswali kwa wakati nyuma ya imamu, lakini ulipoingia leo umejishughulisha, akili imekuwa imefikiria sana, imezaa, imewaza, imewaza, imewaza mpaka ile swala ikafinikwa na mavumbi ya fikra, ikawa kama kwamba haionekani. Usidhanie kwamba utalipwa sawa sawa jana na leo. Jana ni mbali na leo itakuwa ni mbali, kulingamana na roho uliyoifanya katika ile ibada. Ahibata alkiram, wema waliotangulia walikuwa sana wanashughulika kutengeneza roho zao, kama ambavyo leo sisi wanadamu wa kileo tulivyoshughulika kutengeneza miili yetu. Wema waliotangulia walikuwa sana wakitengeneza roho yao, kwa sababu wanajua ikitengea roho ndiyo imetengea kila kitu. Inna fil jasadi mudghah, hakika katika kiwiliwili kuna kiungo mudgha, kijinyama. Fa idha saluhat saluhatil jasadu kullu, kikitengea kinyama hiki basi mwili mzima umetengenea, umekuwa mzuri. Lakini ajabu ya kiungo kama hiki, wa idha fasadat fasadat jasadu kullu, kikiharibika kiungo hiki basi mwili mzima umeharibika. Unapomwona mtu mbaya, hakuna kitu kilichosababisha kuwa mbaya mtu kama ule isipokuwa roho yake. Roho yake imechafuka na mwili wake ukawa ovyo kabisa, na mwingine akawa mzuri. Kumbuka kwamba sababu ya yeye kuwa mzuri, roho yake ni mzuri, roho yake iko safi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, roho yake iko safi kwa wenzake, roho yake iko safi kwa nafsi yake. Ni kusema, anasema unapotaka kujijua, unapotaka kujitambua nafsi yako kwa Mwenyezi Mungu, unapotaka kujitambua nafsi yako kwa wenzako, angalia nafsi yako kwa Mola wako. Ukitaka kujitambua, mimi nina nafasi gani kwa binadamu, hawa wanadamu wananichukulia vipi, wana mawazo gani na mimi? Wewe jifikirie wewe na Mwenyezi Mungu, alaka mafungamano yako na Mungu yakoje? Utapata jawabu ya mafungamano yako na wewe na binadamu. Kwa hivyo wema waliotangulia ahibata alkiram walikuwa sana wakitengeneza roho zao, roho zao zilikuwa safi, hawataki kuwa na tashwishi ya aina yoyote katika nafsi zao kwa mwenzao, wacha kwa Mola wao. Ahibata alkiram, tena namna juhudi walizokuwa nazo hata mbele ya makafiri walikuwa hawataki kujitangaza ubaya. Makafiri hawataki watukulie ubaya, lakini kafiri hana budi akufahamu Muislamu vibaya, lakini Uislamu na inavyotakikana Uislamu hautaki umtendee ubaya hata kafiri bila sababu. Useme kwamba huyu ni kafiri, basi maadamu ameweka mahembe yake hapa, mimi nitachukua tu mali yetu haya, hawa hawana nafasi katika dunia, hawa kwa Mwenyezi Mungu hawa. La, Uislamu sio hivyo, bali Uislamu umemkataza Muislamu kumtukana kafiri bila sababu. Wala tasubu alladhina yad'una min duni llah, msiwatukane wale ambao wanaowaomba wasiokuwa Mwenyezi Mungu. Fayasubbu Allah adwan bighairi ilm, nao wasije wakamtukana Mungu pasina kujielewa. Huu ndio Uislamu wa ahibati alkiram. Yani roho ya watu ilikuwa ikitengenezwa, hata ikifika kwa mtu kafiri hayuko tayari kumuonesha ubaya isipokuwa ule ubaya uliokusudiwa na Muislamu. Moja katika wema waliotangulia ahibati alkiram kuonesha kwamba wema waliotangulia walikuwa wana hamu sana na roho zao, na leo sisi wanadamu tungekuwa na hii tabia, basi mambo mengi ambayo sisi tunaungulika nayo tungekuwa tumeondosha. Lakini wanadamu hawako katika mazoezi haya, wamekwenda kwenye mazoezi mengine. Mmoja katika wema waliotangulia, sahaba.
Mtume kammaji siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka watu ikawa wanazungumza, mashallah, fulani hakosi kipindi. Lakini ajabu, fajiri akisha kupiga salamu mbio anaelekea zake nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabidi siku moja amuite fulani, njoo na mazungumzo na wewe. Mbona nakuona mimi wewe una haraka, ukimaliza swala baada alfajiri, ukimaliza salamu wewe wakimbia, watoka msikitini, huna haja kwa Mola wako, huombi kitu, huna dhiki, huna shida, huna kitu ambacho Allah akupee. Akamwambia Rasulullah, ninayo yote hayo na nina haja kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nina umuhimu mimi, lakini kuna jambo linanifanya mimi niwe hivi. Nyumbani kwangu mimi niko na jirani yangu, jirani yangu ako na mtende, ule mtende umeingia kwenye boma langu. Alfajiri watoto wangu wakiamka tu mwanzo ukimbilia bomani, kwa sababu wajua kwamba tende usiku zimefanya nini, zimeanguka. Wakizichukua na kuzikusanya, baada dhalika wanazila wao bila ya idhini ya jirani yetu. Mimi nakimbilia kabla hawajaamka kuenda nyumbani, zile tende zilizoanguka nizikusanye na mpelekea mwenyewe. Angalia ahibati alkiram, huyu ni kafiri, huyu ni kafiri, lakini aona kwamba hizi tende lao tutazila na mwenyewe hako radhi, sisi tutakuwa na makosa. Sasa ikiwa roho za wema imefika mahali kama hapa, ahibati alkiram, wadhania mtu huyu kweli aweza kumfanyia maudhi Muislamu mwenzake? Huyu kamfanyia kafiri hivi, aweza kumfikisha Muislamu mwenzake kamuudhi kupita mipaka? Abada, haiwezekani. Lakini angalia leo sisi namna tunavyoudhiana, angalia leo sisi namna tunavyochafuana roho. Mtu anaweza akakwambia neno pandikizi la neno bila kujali, bila kufikiria hili neno litakuwa na athari gani kwa huyu katika maisha yake. Na ndio maana ahibati alkiram, pana watu wallahi ni wagonjwa kwa sababu ya maneno ya watu, na maskini pengine watu kama wale hawana tabia ya kujibu, hawajui kujibu, na wakijibu yale majibu yao hayawi ni majibu ambayo ya kutosheleza, wanazidi kujitatiza, wanazidi kujitatia. Lau atamjibu mtu ambaye amemwambia mwenzake neno. Sasa baadhi ya wanadamu hawana fikra, huyu mimi nikimwambia neno kama hili atasikia vipi? Atachukulia vipi? Ataishi vipi? Ndipo nikasema kuna baadhi ya wanadamu wallahi sisi ni wagonjwa katika miili yetu, na sababu ya ugonjwa ni maneno ya baadhi ya watu, ima mkeo, waima mzazi wako, waima mtoto wako, waima jirani yako, waima sahiba wako, waima Muislamu tu wa kawaida. Nikwambia neno kama lile limekutia ugonjwa, na wewe watafuta nini inasababishwa na nini, kumbe ni lile neno limekuunguza. Hatujali sisi tukifika mahali kama hapa, unakwenda kumwambia mwenzako, unakwenda kumsingizia mwenzako, unakwenda kumtolea mwenzako maneno machafu, unakwenda kumtuhumu mwenzako kwa mambo ambayo hako nayo, bila kufikiria hili jambo litakuwa sampuli gani. Lau ungekaa ukafikiria hili neno ningeambiwa mimi, hili neno ningeambiwa mimi, ningelikuwaje katika maisha yangu, ningelilichukuliaje? Ahibati alkiram. Na tusidhanieni ahibati alkiram, yale maovu yote tunayoyazungumza kwa wenzetu, usidhanie kwamba yale maneno hayawafikii. Unapolinena neno mbele za watu la kumbughudhi mwenzako, usiwe na fikra kwamba lile neno halitamfikia, kuwa na fikra kwamba litamfikia. Na wakati mwingine yule uliyomwambia yale maneno, ukimwona anakusalimia, anacheka na wewe, anafurahika na wewe, anatangamana na wewe, kama kwamba lile neno yeye hakulisikia, lakini kalipata, kalijua fulani kanena kadha na kadha na kadha, lakini potelea mbali akawa anavumilia. Na uvumilivu ule ahibati alkiram, ndio huo uvumilivu wa watu kupata ajru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walkadhimina alghaidha walafina 'anil nas, na watu ambao wanaziwia hasira, maunguliko ya wenzao walioyapata wakayavumilia, kisha wakawa afina.
Zilikuwa zinawashughulisha mno zaidi ya miili yao. Aliulizwa mmoja katika waliotangulia, ni tofauti gani kati ya sisi na masahaba waliotangulia? Je, tofauti ya sisi na wema waliotangulia ni tofauti gani? Akasema tofauti iliyoko kati ya sisi na wema waliotangulia ni hii, akashiria hii. Akasema, akaulizwa unakusudia nini? Akasema naam, nakusudia hivi, tofauti ya wema waliotangulia na sisi ni hivi, yani kidole kimoja chini, kidole kimoja juu. Alitakikana ufafanuzi, aeleze zaidi unakusudia nini? Akasema naam, wema waliotangulia hamu yao ilikuwa ni kutengeneza kifua, roho. Sisi tuliobakia hamu yetu ni kutengeneza matumbo yetu. Kila unalolifanya wewe katika hii dunia wafikiria nini tapata nini. Leo utaambiwa shekhe, leo bwana kuna kufagia hapa msikiti. Baadhi ya watu wafikiria kuna lolote, kuna chochote kitatoka, eh? Yani anaangalia tapata nini mimi cha kujaza kwenye matumbo. Lakini tofauti na wema waliotangulia ni kuwa akiambiwa bwana kuna jambo kadhaa, wao huwashaika ajru, alhamdulillah, nitajijengea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ukiitwa katika jambo, wewe fikiria tapata nini? Na ndio maana leo mambo ya Kiislamu hayasongi. Kwa sababu gani? Tumezoeshwa na Mayahudi na Uyahudi kwamba Uyahudi kila unapofanya jambo kuna kitu, ukifanya jambo kuna kitu utapata, kwa uchache utapata juisi au utapata maji. Lakini katika mambo ya dini tusiwekeni misingi hii. Katika mambo ya dini tuwekeni misingi ya kujenga roho kwamba mimi nikifanya hili, nikifagia msikiti, nikisafisha msikiti, nikijenga kitu kadhaa, nikiweka kitu kadhaa, tapata nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Tajengea, taongeza kitu gani kwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala? Ndio maana mambo ya Kiislamu leo hayasongi, kwa sababu mambo ya Kiislamu ahibata alkiram, asilimia kubwa hayana mapato ndani yake. Asilimia kubwa ni kutumia juhudi kubwa, lakini ukitarajia kubwa kwa Mwenyezi Mungu, naye atakayokufikia katika mazuri ya dunia, jazaan wifaqa, ni malipo tu hayo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuonyesha. Ukiangalia leo kazi ya da'wa na kuitangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, vijana hawako tayari, wengi katika wao. Kwa nini? Uulize, kwa nini hawako tayari? Kwa sababu haina tapata nini mimi, taishi vipi, tavaa vipi, taoa vipi mimi? Wao wanafikiria mimi nitapata nini, lakini wakasahau yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu ni makubwa kuliko haya ambayo kul ma inda Allah khair, kul ma inda Allah khair, yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu ni khairi, ni kubwa sana, lakini wanadamu wengi hawajatambua. Kwa hivyo ahibata alkiram, katika hii dunia tunavyoenda, tujengeni roho sana, tuangalieni mambo ambayo yatakayotujenga roho zetu zaidi kuliko kujenga miili yetu, kwa sababu miili ipo tu hii, na maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia kuishi katika hii dunia, sijakwambia usifanye kazi, sijakwambia usiwe na hamu ya kazi. Lazima kazi ni ibada, kazi ni jambo linalotakikana, bali kukaa bila ya kazi Uislamu hautaki, hautaki Uislamu kuwa hivyo. Uislamu lazima ujishughulishe, lakini yani sababu zako kubwa zitegemeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, mwenye kumtegemea Allah Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamtosheleza. Kwa hivyo hawa wema waliotangulia ilikuwa sana wakijenga roho zao hata kuliko kujenga miili yao. Kwa hivyo na sisi tukiishi katika misingi hii ya ahibata alkiram, wallahi bali kwamba tutafaidika sisi katika maisha, lakini vile vile tutapata salama ya wengi katika wenzetu. Tumeondosha salama kwa wenzetu kwa sababu roho zetu chafu. Ahibata alkiram, utamuona mtu mchapakazi, hodari, mahiri katika jambo, lakini roho yake chafu. Ukimpatia kazi fulani anaifanya kwa ufanifu, lakini roho mbaya, haiendi. Wanaume wanataka kuoa mwanamume mrembo mzuri, ana kila kitu, lakini roho yake chafu.
Qurrata ayun.